Serikali ya kaunti ya Mombasa imeanzisha hatua ya kufuatilia elimu ya watoto wadogo kupitia taasisi zake za ECDE katika kaunti hiyo kupitia usambazaji wa shajara katika vituo vyote vya umma vya ECDE. Shajara hizo hutumika kama ufuatiliaji cha elimu kwa uwekezaji wote ambao kaunti imefanya katika sekta ya elimu, hasa taasisi za ECDE na shule za msingi. Ni kutokana na shajara ambapo maamuzi ya elimu yatafanywa kwa ufahamu, ikiwa ni pamoja na yale yanayohitaji miundombinu ya elimu ya ziada na uwekezaji mwingine zaidi. Shajara pia hufanya kama daraja la mawasiliano kati ya walimu na wazazi kuimarisha elimu ya utotoni.
Kupitia mafunzo naweza fungua biashara yangu pia, nikafundisha watu huku nje, na mafunzo yao pia yameniepusha na mambo mengi sana. Kuna ndoa za mapema pia, nataka pia nikuwe independent woman huko nje.
Na recruit those lost youths from the streets tuwalete at least wafanye some kind of part-time works zenye zitawatoa against those crimes and the other, hizo vitu zenye zinawapotosha.
Tunapata wazazi wengi hawana karo na hawana pesa ya kutosha kusupport watoto wao kwenye education, so unapata wanataabika kuweza kununua hivi vitu.
Hakikisha ya kwamba watoto wetu wamelelewa vizuri, wameangaliwa na wamechunguzwa vizuri, sababu saa zingine pia watoto ni watoto tu, unamwongoza huku ashatoroka kule.
Inasaidia watoto kwa njia tofauti tofauti, kama vile mimba za mapema. Mimi nikiwa mmoja wao niliweza kupata mimba nikiwa 13 years. Ha? So nilikaa chini nikaona hii miradi nikianza itasaidia wale watoto pia wasikuwe victim kama mimi, na inawasaidia pia wasiingie kule mtaani wakaingia kwa mambo za drugs.
Bila shaka taarifa hiyo inafungamana na masuala ya vijana katika mitaa ya mabanda jijini Mombasa kuhamasishana kuhusiana na mafunzo ya